Chumi, chumi, chumi. Unajua dunia hii bwana nyepesi sana, afu ndogo sana. Hata ufiche cha uvunguni watu wanakibinua kitanda nao wanakiona, au sio bwana? Mimi ndo mzee wa nyepesi nyepesi, mzee wa figisu figisu, au sio? Hakuna kitu ambacho kinachonipita. Na mtu hakunyimi tonge, itakunyima tonge, anakunyima tonge, lakini maji anakupa unakunywa. Sio, umenielewa vizuri? Kwamba wewe unaficha, lakini watu najua nini ambacho kinachoendelea kati ya wewe na mume wako Jimbika. Mbona sura yako inaonekana kabisa kama inaalisha kuna kitu kinachoendelea. Wewe unaficha au sio? Okay, sawa sawa, tuachane hayo. Unamjua Mfuru?
Mfuru namfahamu shemeji yangu.
Ndio. Sasa nimesikia bwana Mfuru na mke wake hakuna kitu, yani, kuna kitu kinachoendelea. Yaani Mfuru na mke wake chanya na hasi hazigusani. Kuna ukweli wowote? Hebu nipatie basi. Chumi.
Sasa we Kadebe, habari za Mfuru na mke wake unakuja kuniuliza mimi. Kwa nini usiende kuwauliza wenyewe? Ha?
Wewe si ndio jirani yao bwana, upo karibu, lazima upate figisu figisu ndogo ndogo. Afu kingine, kuna siku na hapa nilipita nikashuhudia mko mnazungumza na wewe na mume wako Jimbika. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja haya mambo najua, na ndio maana najiamini kukuuliza.
Kadebe, mbona wewe mwanaume ni mbea sana wewe? Mbona ni mfukunyuku we baba? Hivi utaacha lini hiyo tabia yako ya umbea? Ukitaka kujua masuala ya Mfuru na mke wake, naomba uwafuate, usiniulize mimi. Sijui chochote, niulize mimi kuhusu mume wangu. Kadebe, utakuja kufa mdomo wazi we baba wewe. Hivi kwanza yanakuhusu nini wewe?
Nani wakuniua? Mimi hakuna kunitisha katika hii dunia wewe. Mimi mafia mafia kwelikweli. Atakayeniua nikakaa mdomo wazi nani? Nani mwenye jeuri hiyo? Hakuna, hakuna. Wewe nitazame vipi mimi?
Yaani unakoelekea utakuja kuolewa.
Mimi kuolewa nishaolewa. Mimi nishaolewa na bwana. Na bwana, na mke wangu mimi kanioa kaniweka ndani. Si umenielewa vizuri? Alafu usinichanganye bwana. Hebu niache kwanza mbona.
Ha. Sasa uko unaenda wapi?
Wewe. Nishanganyikiwa. Umekula nini wewe? Mbona kitu nilichokiona huku ulichokikata? Mbona kifanana na cheusi? Yaani ngoma nyeusi. Imekuwaje? Mbona uendani nacho? Kumbe wanawake wazuri, kumbe kuna vingine mnavificha, vina siri. Nenda wapi?
Yaani baba utakuja kufa mdomo wazi wewe.
Afadhali nimekuona. Wewe dada, sema na mume wako aache kufuatilia mambo yasiyomhusu. Si unaelewa wewe dada? Ukifika nyumbani kwako ongea na mume wako akome kufuatilia mambo yasiyomhusu.
Bibi pumu. Tena pumu. Ukapumulia chooni na nzi wa kung'ong'a. Tambua unayemzungumzia hapa ni mume wangu. Yule ni mume na sio kahaba kama makahaba wenzio.
We koma we. Kaba? Yaani angekuwa mtulivu kama unavyosema. Maana hata hicho cheo cha kaba naona kama umempandisha cheo. Yaani angekuwa mtulivu wewe mume angetulia nyumbani kwako. Asingekuwa anatoka anakuja kwenye nyumba za watu. Asubuhi yuko kwangu, mchana yuko kwangu mpaka jioni. Anataka nini? Anataka nisaidie matumizi? Anataka nisaidie huduma? Au anataka nini? Sema na mumeo bibi. Sema naye tena, sema naye haswa.
Narudia tena, naomba ukome. Kama mume wako anatafuta bahasha, sema nimpe mume wangu. Mume wangu mimi ni rijali bwana.
Mbona lijali? Huyo mumeo lijali eh. Basi kama unajua lijali na wewe ndio mwanamke ambaye ndio unaweza kutuliza hizo ndoa. Huyo mumeo ungemtuliza. Bibi wewe ungemtuliza aache kupuyanga. Maana kuna vitu utakuwa na vimisi, ndio maana anapata muda kwenda kuzunguka. Rudi mama unyagoni ukachezwe tena ili uweze kumtuliza mumeo ndani.
Unatafuta nini mimi wewe? Naomba ukome. Dada, usinitibue. Kama wewe una kichaa, mwenzio mimi nimezaliwa nacho. Nimezaliwa nacho toka tumboni kwa mamangu. Naomba koma. Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri mimi nakuuliza? Tafadhali jiheshimu. Naomba uniheshimu.
Mimi nimeshasema, nimemaliza.
Nakuheshimu.
Cha muhimu kaa na mumeo, sema naye.
Nimemaliza eh? Sasa nakwambiaje? Moto uliowasha mtakacho kuja kukufanya mwanamke.
Mfuru! Mfuru, mwanaume hutakiwi kulala ndani. Mwanaume unatakiwa uende ukahangaike. Yaani kila siku unawekwa ndani tu kama kikaango. Shemeji. Shemeji, nakuona umetulia umenuna. Mfuru yuko wapi?
Usiniangalie, unajua wewe kuna vitu umevikosa shemeji. Ungenipa haya mambo mimi ningeyatumia vizuri. Hebu tuachane na hayo bwana. Naona kuna ubuyu upo lakini hutaki kunipa, nipe ni umumunye shemeji. Unajua mtaani huku tunasikia mambo mengi sana. Oh, mwanamke wa Mfuru kamweka mume wake kwenye kichupa, mara si kwenye sahani, si kwenye birika. Nini kinachoendelea shemeji?
Hivi wewe Kadebe, utaacha lini uombea ukatafuta kazi ya kufanya?
Naam.
Kutwa unazurura na maumbea, kutwa unazurura mtaani na maumbea. Tafuta kazi ya kufanya angalau sio ukabakwa wewe.
Mimi kubakwa nishazoea. Mimi kubakwa ndio kazi yangu. Au unataka utafutie bwana? Nitafutie mume. Mimi niko tayari kwa lolote, nimeshajitolea. Alafu na swala umbea. Mimi umbea ni kama chakula changu.
Unanipotezea muda wangu.
Mimi mume wako yuko wapi?
Dunga, imekuwa heri kukutana na wewe hapa. Nijaribu tu kukushauri kwa muda mchache sana. Brother, hakuna kidonda kinachouma katika hii dunia kama mapenzi. Mapenzi yanauma. Alafu mapenzi ni kidonda ambacho hakiwezi kuvumilika. Ni ngumu kusahau kwa muda mfupi. Acha kutembea na mwanamke wangu. Na sio mwanamke wangu tu. Acha kutembea na mke wangu. Yule ni mke brother. Nimetoa mahari. Nimepambana kadri ninavyoweza kuhakikisha nampata yule mwanamke. Nimetoa mahari, nimepiga goti kama Muislamu kuitaka ndoa tu. Lakini pia wewe ni kijana mzuri sana na kijana shababi sana. Unaweza ukatafuta wanawake wengine ukaoa kuliko mke wangu brother. Mke anauma Dunga. Alafu mbaya zaidi, hamjaona kufanyia mambo yenu yote, unakuja kufanyia mtaani hapa hapa. Kwani mimi kosa langu kubwa nilokufanya ni nini mpaka unilipe hayo unayonilipa sasa hivi? Brother, kumbuka nina uwezo wa kukufanya chochote kwa sababu yule ni mke wangu na nina cheti cha ndoa. Na familia yangu na familia yake inafahamiana. Serikali pia inatambua. Kaa mbali na mke wangu brother.
Mfuru, nisikilize brother. We hauna mke, haujaoa mke. We umeoa Azam TV. Kwa hiyo brother, hacha tuburudike.
Dunga, nakuheshimu. Mimi sijaoa Azam TV brother. Na kuheshimu, usijaribu kuivunja heshima yangu kwako. Unanitembea na mke wangu alafu bado unajaribu kunidhalilisha.
Bro, hata kama uoni usikii, wewe umeoa mke. Mimi natumia pesa yangu. Sawa bwana, sitembei na mke wako, natumia pesa yangu. Naburudika kwake kwa kulipa. Sawa bwana. Kwa hiyo nisikilize kitu kimoja. Alafu kitu kingine, zungumza na mke wako, usiongee na mimi. Mimi kwa mke wako natumia pesa. Sawa? Ananipa burudani, mimi nalipa. Sawa? Ongea na mke wako, usiongee na mimi. Acha niburudike.
Bwana Mfuru, yaani afadhali nimekuona ndugu yangu. Leo nitanenepa. Ndugu yangu, unajua ndugu yangu siku hizi huonekane kitaani, huonekane kijiweni. Yaani ni kama nimekubahatisha vile nimekuona. Sasa lazima nimalize dukuduku langu ambalo linalonisumbua. Kwa tupache naye ndugu yangu. Vipi? Kwema lakini naona unanawiri tu, unaona kitumbo kinatoka.
Kadebe, unaweza kuongea kwenye pointi tafadhali?
Ndio. Ndio unaenda kwenye point, umeniwahi sana. Yaani kama umedandia gari kwa mbele. Okay, of course, yes. Bwana Mfuru, wewe ni ndugu yangu sana. Kitambo, au sio bwana? Chako changu na changu changu mwenyewe kama unavyojua. Lakini kuna kitu kinanisibu, kinaniumiza akili bwana Mfuru. Hivi Mfuru, wewe unaishi vipi maisha yako na mke wako ndani kwako? Inakuwaje hapo?
Ngoja nijaribu kukushauri kitu kimoja Kadebe. Matatizo yangu na familia yangu wewe haikuhusu.
Ndio.
Wala hahitaji kumtangazia umma kila mtu ajue.
Ndio.
Haya ni matatizo yangu ya familia yangu. Kwa hiyo wewe usitafute namna yoyote ya kufata yasiyokuhusu.
Ndio. We, inanihusu bwana, na ndio maana nimekuuliza. Yaani jambo lisingenihusu wala nisingekuuliza nikupoteza muda wangu. Wewe mwana mwenzangu bwana, siwezi nikakuona unapotea na watu wanakuzungumzia vibaya. Mimi nakupenda, nina uchungu japo sina mimba, au sio bwana? Ila lazima nitaongea ukweli kwa kile ambacho ninachokiona. Inaonekana wewe na mke wako hakuna vitu ambavyo vinavyoendelea vizuri ndani kwenu, eh? Yaani kuna mambo ambayo sio mazuri, yani sitofahamu. Hebu tuelezane, kuna nini wewe na mkeo ndani ya nyumba?
Ingekuwa bora ukatafuta kitu cha kufanya kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Alafu Kwa mitendo na tabia hiyo wala uendani.
Ah, wewe. Hivi ndio kazi yangu bwana. Ndio inaweka mjini. Nikupe tu taarifa tu ndugu yangu. Nitakufuatilia hadi kunako.
We Zai. Zai. Wewe, we Zai wewe. We Zai wewe. Wewe si umeolewa wewe? Mbona unamdhalilisha mume wako we dada?
Nimemdhalilisha tena.
Wewe ni mke wa mtu Zai. Haupaswi kufanya unayoyafanya. Wewe sio kumdhalilisha mume wako. Mbona mume wako ni mtulivu Zai, kwa nini unafanya hivyo lakini? Eh? Kakukosea nini yule baba Zai? Amekukosea nini mmeo?
Yaani sijui hata niwaambiaje. Watu mnapenda kunikalia kwenye koo. Nikipita huku Zai ndoa, Zai kafanya hivi. Hiyo ndoa mnataka mimi niifanyeje? Niambieni, hiyo ndoa nataka nimbebe huyo mwanaume mgongoni, niwe natembea naye hivi barabarani ili mjue ndo nina ndoa? Au nimweke wapi? Nimweke kichwani? Mbona ndoa kama imekuwa utumwa? Kwa nini kila ninachokifanya huku nini nini? Nikikutana na mume wako ananiswaki, nikikutana na wewe unaniswaki. Shida ni nini? Okay, sawa. Mnataka mje mnionyeshe nyumbani kwangu? Jibebe wewe, mume wako, fungasheni vitu vyenu, njooni nyumbani kwangu. Si mnaona ndoa eh? Mnaona ndoa la? Njoni tuolewe wote ili mnisaidie majukumu mimi ambayo siyawezi, ili nikitoka niwe na amani, ili nisifuatiliwe. Nimechoka jamani, mna nini? Mniache nifanye mambo yangu, niacheni jamani. Ni nini?
Zai, hebu muogope Mungu we dada. Kwanza maneno unayozungumza ujue ni makali sana. Yaani mimi na mume wangu tuje kuolewa kwa mumeo. Hivyo dada unajisikia kweli? Mimi nazungumza kwa faida yako Zai. Zai, mumeo unamdhalilisha. Zai, jirekebishe. Hivyo Zai, wakwenda kununua pitu. Mke wa mtu unaenda kununua pitu Zai, zinakusaidia nini?
Kumbe ni aka kadude. Yaani unanipigia kelele, una nini? Nikajua labda tayari nimeshalibeba li mwanaume la mtu tena. Nimepata kesi. Nikajua labda umeitwa na kijana nenda kanitia yule dada na muhitaji niruke naye Kimasai. Kumbe pitu. Pitu dada. Hii pitu mimi nimenunua kwa ajili ya dawa ya kichwa. Naumwa kichwa, niache.
Ah, we Zai, wewe dada muogope Mungu, wetu unaumwa kichwa umenunua pitu. Makubwa mimi sijawahi kuyaona. Ha! We dada.
Zai mama. Zai, mbona una sukari asubuhi?
Ah, niache bwana na wewe. Sema unasemaje?
Okay, anyway, sitaki tulumbane. Kilichonifanya nikusimamishe Zai, mumeo ananituhumu mimi natembea na wewe. Hivyo basi, naomba uongee na mumeo. Sipendi anifuatilie.
Sikia nikwambie kipala, wewe unatembea na mimi? Wewe unatembea na mimi? Mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote. Mimi na wewe tupo kibiashara. Una pesa yako na mimi namaliza mambo yangu. Swala la kusema eti unajiwekea akilini mwako kwa mimi na wewe tunatembea, sio kweli kaka.
Wewe si hatuna mapenzi.
Mahusiano yapi? Hatuna mahusiano. Wewe una hela nitafute Zai nije tumalizane. Lakini sina mahusiano na wewe. Ka umaskini mbaya jamani.
Ila Mfuru hivi hakukosa wanawake wote mpaka aje kuoa wewe?
Wewe koma wewe, wewe umeoa. Wewe una ndoa mpaka unasema mambo ya mfuru si nini nini. Wewe na yeye hamna tofauti yoyote. Kwa dhambi unazozifanya sijui hiyo ndoa utakuja kuipata lini.
Oh, shemu huyo. Karibu. Karibu shemeji yangu. Ngoja nikuchukulie kiti.
Shemeji mimi sikai bana.
Ah, jamani shemu. Angalau kidogo utie baraka. Sawa? Haya. Shemeji yangu karibu, angalau utie baraka kidogo. Karibu kae hapo. Tie baraka bwana. Unataka kuondoka pasipo kukaa kweli jamani, hata kunitilia baraka kidogo.
Shemeji, nilikuja kumuulizia Bwana Jimbika kama yupo, kwa sababu kuna mazungumzo tulizungumza, kuna sehemu tulitakiwa twende, lakini nikahisi umembana.
Ah, huyu bwana Shem kwa kweli ametoka. Kuna mahali ameelekea, kuna mambo yake fulani hivi amefuatilia. Kwa hiyo katoka asubuhi sana. Lakini shemeji, hivi huyu mkeo umempendea nini hasa?